Yanga tamu, Yanga bingwa mpya wa 2021 2022, na hizi hapa ni taarifa za msimu mzima kuhusu Yanga. Moja ya kitu ambacho kimeisaidia sana Yanga katika msimu huu ni kuwa walipitisha panga zito sana na kuachana na wachezaji wao wengi mno na kuleta maingizo mapya na kuunda timu mpya kabisa, ambapo makipa walikuwa ni Djigui Diarra kutoka kule Mali, Eric Johora na Ramadhan Kabwili. Pia mabeki wao walikuwa ni Bakari Nondo Mwamunyeto, Abdalla Shahibu Ninja, Dickson Job, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Adiyum Saleh, Paul Godfrey ambaye huwa unapenda kumuita Boxer, David Bryson, Juma Shaban pamoja na Yanick Bangala Litombo. Na viungo wao ni Deus Kaseke, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Mapinduzi Balama, Mukoko Tonombe ambaye baadaye alikuja kuachwa, Khalid Aucho kutoka kule Uganda ambaye ni captain. Na washambuliaji pia alikuwa ni Farid Musa, Ditram Nchimbi, Yacouba Songne, Saido Ntibazonkiza, Yusuf Athuman, Dickson Ambundo, Fiston Kalala Mayele, Kinara Mabao, Heritier Makambo, Jesus Moloko, Yesu wa Kongo. Lakini kuna wakati tunamuona Faridi Musa alikuwa akipanda na kushuka, hivyo ni unyumbulifu tu Faridi Musa kuchezeshwa kama kilaka katika sehemu nyingi za uwanja. Lakini pia baadaye kwenye dirisha dogo wakaongeza jeshi zaidi ili kuleta nguvu kuelekea ubingwa wao wa 28, na hapo wakawaleta Ibrahim Bacca kutoka KMKM Football Club ya kule visiwani Zanzibar, visiwa vyenye tende na karafuu zinazonukia hasa. Dennis Nkane kutoka Biashara United Football Club, Salumu Abubakar Sure Boy, fundi wa kandanda huyu, wengi hupenda kumuita Babu Kaju, yeye alitokea klabu ya Azam Football Club. Abu Twaribu Msheri kutoka kule wakatamiwa wa Mtibwa Morogoro, au sio bwana? Na pia Crispin Ngushi kutoka Mbeya Kwanza Football Club, Chico Ushindi kutoka kule Englebert TP Mazembe. Huku kikosi hicho cha wananchi Yanga ndicho kilichowafanikisha kukusanya pointi 71 katika michezo 29 waliocheza na kushinda michezo 21, huku wakipata sare 8, wakimaliza bila kupoteza mchezo wowote na kufunga magoli 40 na kuruhusu goli 8 tu, huku Djigui Diarra na Abu Twaribu Msheli wakilinda vyema lango la wanajangwani. Na jambo kubwa pia ni kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, fundi wa kandanda kutoka kule Kongo, ni kuwa katika mbio za kiatu cha dhahabu ana magoli 16 mpaka hivi sasa, huku akishindana na mchezaji kutoka Geita Gold George Mpole ambaye pia ana magoli 16 kibindoni. Safari hii ya wananchi ilianzishwa na Ghalib Said Mohamed GSM mara baada ya kufanya uwekezaji wa kutosha katika mitaa ya Jangwani, na jicho lake lilikuwa kali sana, na hii ni mara baada ya kuanzisha mfumo mpya uendeshaji wa klabu kupitia mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msola na Engineer Hersi Said ambaye alikuwa ndiye muhimili mkuu wa sekta ya usajili pale Yanga na kufanikiwa kuleta vifaa vya kazi katika timu ya wananchi pale Jangwani. Katika kikosi hicho cha wananchi Yanga, mchezaji Yanick Bangala amekuwa akitajwa sana na mashabiki kama mchezaji bora kwa kikosi hicho cha mafanikio, kwa maana kazi kubwa sana amehusika kuifanya. Kuna wakati ametumika kama beki, kuna wakati ametumika kama kiungo mkabaji, na vile vile huko kote amefanya kazi kubwa sana fundi huyu wa Kikongo. Lakini licha ya kuwa tishio sana msimu huu, timu ya Yanga imeshindwa kuchukua pointi 3 katika michezo yote miwili iliyocheza na watani zao Simba, ambapo wameonekana kuwa dhaifu sana msimu huu. Katika michezo miwili ya dabi imetoshana nguvu na kutoka bila bila, lakini mchezo wa mzunguko wa pili ambao ndio unatajwa kuwa dabi ngumu sana kwa kipindi cha hivi karibuni, kwani tumeshuhudia mchezo ambao Yanga wameshindwa kupiga shoot on target hata moja, Simba wakishindwa kufanya shambulizi lolote la hatari. Na hii tunasema kongole kwa timu zote mbili, walifanya kazi kubwa sana na kuonyesha uhalisia wa dabi, na hii ndio dabi ya Kariakoo, au sio bwana? Moja ya matukio bora sana katika michezo yote ya Yanga ni ile staili ya Mayele ya ushangiliaji ambayo inapendwa sana hapa nyumbani kwa sasa. Lakini pia lile tukio la dabi la Henock Inonga Baka na Mayele, walikuwa wana mechi yao wawili hawa, ambayo ilikuwa inaongeza sana raha ya dabi ya Kariakoo. Yanga bingwa ni neno ambalo wanajangwani wanaweza kutumia hivi sasa, na Hii ni mara baada ya machozi, furaha, karaha, kupanda kushuka kwa mambo mengi ambayo yanajitokeza nje na ndani ya uwanja. Unaweza ukasema Yanga ndiyo klabu yenye mashabiki wenye furaha zaidi hapa Tanzania. Lakini wana mechi moja mkononi ambayo wakitumia hiyo vyema wanaweza kutawazwa mabingwa ambao hawajaruhusu kufungwa hata mechi moja, ingawa wamekwisha kupewa kombe lao na kulizungusha Dar es Salaam na safari yao kuishia pale Kidimbwi. Swali moja kubwa ambalo huwa kila siku najiuliza na kwa sasa naomba nijiulize kwa hawa wananchi Yanga. Je, wana uwezo wa kumaintain kuto kufungwa mpaka ligi inaisha ingawa wamebakiza mechi moja mkononi? Mimi sina majibu, tusubiri na kuona hiyo mechi nini kitatokea. Na huyu ni kiungo mchezeshaji wa kabumbu safi sana Edward Mbaga, na hii ni mikono yake Hamisi Muhibu Popa, one and only. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye bye. Na hii ni First 11. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.